Hi, my name is Mercy kutoka Kahawa Sukari. I'm here to find a guy, a tall guy maybe, a God-fearing guy, kind, caring, mwenye anajua he should be fun tuseme. He should know how to treat a girl and I hope to get the right guy here.
Hello guys, jina langu ni Zack Mwawasi, I'm from Karen and leo kitu imenileta hapa hivi ni kutafuta my perfect match. Nataka demu mrembo, God fearing, of course demu akuwe na sura poa, manake lazima nikitembea mtaani lazima kila mtu akubali kwamba niko na demu mkali, and I hope leo ni ile siku kwamba I'm going to get my perfect match.
Hello guys, I'm Geoffrey, natoka Ngong. Leo nimekuja hapa Perfect Match, nimekuja kutafuta mrembo. Akuwe mrembo mzuri, mrembo God fearing, mrembo kuna sura obvious na figure, akuwe God fearing na akuwe ready to settle. Yes, and today I guess ndapata that the right girl.
Hi, my name is Kyle Solomon Kirubi from Thika Road. I'm actually here on Perfect Match looking for a chile who suits me, who suits my personality. Number one thing I look on a lady is brains, personality, beauty, and furthermore, I love petite ladies. Hoping nitatoka hapa perfect match na chile.
Habari zenyu, naitwa Kevin Oyona, natoka pale Kawangware. Leo nimekuja hapa hivi kutafuta dem mwenye anaweza nibamba, yule mrembo na pia mwenye anamwogopa Mungu. So I think hiyo ndio kitu kubwa sana.
Sasa, Naitwa,
Poa sana. Mi naitwa Zack Mwawasi na wewe unaitwa?
mi naitwa Mercy, karibu chakula.
Okay, thanks.
Umetoka wapi?
Okay, penye nimezaliwa ama penye naishi for now?
Kwenye unakaa?
Okay, penye naishi Karen End, hapo ndo naishi for now.
Sa unafanya kazi ama?
Yes, me I work. Naweza sema mi ni kind of a versatile person. Me I work as I'm a field manager. At the same time mimi naweza sema ni influencer. So I'm that kind of influencer. I mean someone who is in, tunaweza sema aje, naweza fanya anything. Mi hata kwa mjengo unaweza nipata. So yeah.
Okay. Na tuseme, okay, tuseme mbona uko hapa?
Okay, nimekuja hapa for kuangalia for my perfect match. Naweza sema maybe my previous relationships maybe zimekuwa some with some tangles. So nimesema maybe wacha nikuje hapa, maybe naweza jishindia. Yeah.
Unakaa una tense. Kule, jibambe.
Sija sija tense.
I hope uko sawa.
Niko sawa. So my question is, how old are you?
Eh. Oh, mi niko 21.
21 years. Unasoma, unafanya kazi ama what do you do for a living?
Mi ni student na mi ni TikToker.
Mm-hmm. Wewe ni TikToker.
Eh. Mi ni TikToker.
So, mm. So my curious question maybe naweza kuuliza, how come a 21 year girl mwenye ako college anatafuta maybe akuje kwa show kama hii kutafuta perfect match?
Eh. In short unaweza mbona niko single ama?
Yeah, mbona uko single, yeah?
Ni kujipata. Okay, tuseme mi ni ule mwenye nilikuwa focused na my studies na bado niko focused si eti.
Mhm. Mhm. Mhm.
But then niliamua cause it's been long since I dated na since nilidate since 2019.
Mm. Mm.
Sa since then sijai kuwa in a relationship. Sa nikaamua tu acha tu nijaribu my luck. Maybe nitapata
Okay, how many relationships maybe umekuwa involved in?
moja.
Moja peke yake?
Ndio maana nilikaa for long bila kudate.
So you mean kwamba mileage bado iko sawa?
Ah, mi siwezi sema iko na shida.
Mm.
Sema tu iko sawa.
So my another question ni your perfect match, unataka mtu anakaa aje? Maybe tall, unajua mi si mrefu, mi ni light skin, maybe unataka mtu dark skin, so your perfect match unataka awe vipi?
Okay, tall, okay, kwangu tall ni akuwe like si mshort, si mshort kunishinda.
Mhm.
Akuwe taller than me, ama akuwe height yangu.
Mhm. Mm.
Na light skin of course, mimi sipendi dark skin.
Yeah.
Na akuwe talkative, mi napenda talkative guys, juu mi huongea sana.
Mhm.
Na asikuwe hot tempered, juu mi nakuwa annoying sana.
Mhm.
Akuwe hardworking, juu mi siwezi kaa kwa poverty. Ni kaa kuna kitu nachukia ni poverty.
Yeah.
So talking about of hardworking person, okay, wewe as a person, what are you bringing on the table?
Sinajileta.
Hiyo ndio kitu unaweza offer. Like hakuna something different unaweza offer, like wewe uende hustle, mimi nikienda hustle, nikilipa rent, wewe unafanya hivi na hivi.
Kitu naweza sema ni eti mi ni student, kwanza na focus na my own career, path yangu. So ukianza kusema story na sijui kuleta nini kwa meza, kwanza tuna date, hatuoani. So tuna date. So kuna of course kuna hiyo period kwanza. Na lazima nimalize shule.
Okay, question nyingine maybe naweza taka kujua about nini wewe unapenda, like what do you like mostly, ni nini unachukia to a person hivyo na hivyo na hivyo.
Kenye napenda kufanyiwa,
Yeah, kenye unapenda kufanya ama chenye unapenda kufanyiwa, ni nini unapenda? Unajua kuna wenye watu wako unrealistic, anaweza kuambia mimi nataka nipelekwe Lamu, nataka nipelekwe Dubai, you see? Hizo, yeah, wewe unataka ufanyiwe nini like ndio uone kwamba this person ananitreat vizuri and kind of stuff.
kwanza mi napenda kutravel na mi napenda open relationship. Napenda mtu straightforward, juu mi niko straightforward, sitakuficha. Napenda mtu caring na ningependa mtu romantic, mwenye ni mromantic kwangu. Okay, si ati ni Alejandro ama nini, hapana. Nasema like I try as in, yani personality yake inibambe tu.
Ah, umesema mtu unataka mtu open, which means mtu open like unaweza shika hata simu yako ama unataka which openness unaweza taka?
Eh. Mi sina shida, imagine.
Wow.
Unaweza shika my phone.
Wow, kama that openness maybe mi kwa simu yangu itakuwa ngumu.
Juu, okay, inamaanisha basi kuna vitu zenye hutaki mtu mwingine aone.
Of course,
Even your own girlfriend.
unajua a man tunaweza sema a man ni kinda like a wolf, unaona? So unaweza pata like kuna some things anafanya, not kwamba ni bad, but like for privacy of a man, mwanaume anataka like some kind of a privacy even to his woman, kuna some privacy huwa anataka. So for me, openness ina entitled maybe like nikwambie like what I do, but siwezi kuambia where I go. Yeah, that's to me.
Mi kitu sielewi ni, mi sina shida na whatever, whoever you talk to ama whatever you do, but the question is ni nini unaficha juu unakataa story na kuona your nini phone.
Well, me what I believe, mwanamke kuna ni mtu anakuwa so triggered rahisi, like kuna kitu unaweza ona like Safaricom wameniambia mambo so and
Hiyo si excuse. Hiyo si excuse.
yeah.
So ushai date?
Yeah, severally.
Okay, unakaa player.
Okay, not kuwa player, ni ile inaitwa like mwanaume tunasema una sample ndio ufikie maybe the main goal. A man nimekuambia is a wolf, so yeah. But then that dating maybe sijaipata mtu mwenye maybe tunaweza rhyme as such as such. Unajua as a man unataka mtu mwenye mnaweza combine vizuri, kuna ile what we call chemistry. But sasa unapata mostly wenye nimepata hakuna hiyo chemistry. Unapata mwingine maybe ni mshamba sana, mwingine maybe like ni old school sana na mi ni new school, so unaona, so hakuna vile hatuingiani. So I don't know kama we ni new school ama old school. Mi sipendi, of course mi sipendi mtu old school, mi napenda mtu
Ngoja. Mi ni wa shamba.
mi sipendi mtu wa shamba. Mi
Ama ndo kienyeji. Haupendi vienyeji.
unajua shida ya kienyeji nayo ni mtu unapata maybe wewe ni mtu anaweza kuwekea hata viatu kwa fridge, so nataka mtu mwenye ameshtuka shtuka, yani like anaweza enda na trend vile zinaenda.
So unamfunza.
Unajua kuna trends vile zinaenda, juu at least trends vile zinaenda, not kwamba like ni mtu every time wewe ndo unamchanua. Unajua mimi siwezi taka mtu namchanua kila time, like kuna hii na hii. I like at least sometime wewe unanichanua. So me of course nataka new school, new school, mtu new school, sitaki old school, yeah.
Sasa mlifanya nini na ex wako?
Tuseme my ex kitu ilitufanyisha tukakosana, I guess ni ile lack of trust. Mostly mi nikitoka na boys maybe nini kuangalia football, ananiuliza niko wapi. Unajua zamani huwezi, nimekuambia hufai kumuuliza ako wapi. A man akiingia kwako ndio utajua huyu ni wangu. But sasa ni hiyo labda uko na boys anakuuliza uko wapi and stuff and stuff. Ile kuniangalia kunichunga zamani hufai kuchungwa. A man anajichunga, is a wolf. Yeah.
So unatafuta long term ama short?
As for now nimekuambia nimekuwa na couple relationship, but for now mi nataka long term wenye maybe to lead to marriage, naweza shukuru.
Wewe ni mtu wa hasira?
Mimi si mtu wa hasira.
Uko sure?
Yeah, mi si mtu wa hasira. Actually, mi ni ule mtu ukinikosea I always smile. I'm a smiling person.
Eh, Ndo nafaa kuogopa wewe.
Yeah. Not necessarily kitu kama hiyo,
Mm.
but naweza sema mi ni mtu napenda kujiexpress. Like mi ukinikosea nitakwambia hapo hivyo, like I don't like this and this. Mi si yule nitakuwekea, I'll tell you, ai, hapo umenikosea, but mimi si mtu wa kukuwekea hasira. Yeah.
Okay, sana hii baridi una survive aje?
Na hii baridi tuna survive na kahawa. Yeah.
Na maji moto.
Na maji moto na kula vizuri and stuff and stuff, vitu kama hizo. Yeah, siwezi sema for now I'm seeing someone to be honest, hakuna mtu naangalia for now ama niko naye for now, siwezi kuambia niko naye. Yeah.
Sa 5 years from now, expectations zako ni
In career ama in relationship?
career?
In career mi naweza taka maybe like for now si nimekuambia I'm a field manager in a certain company. Like nataka in 5 years maybe niko one step away from being a project manager and stuff and stuff. So in 5 years nikiwa project manager, na of course niwe na family, mtoto, najua family is also an achievement. So for now naangalia maybe one step to be a project manager, then nikuwe na family, a family at least nikuwe na watoto. Unajua it's fun as a man ukiwa na watoto wanacheza cheza na kuita baba. So it's good, yeah.
Mm. Niulize hata mimi.
So mi kitu naweza kuuliza like
Eh.
your goals ama your goals zenye unaangalia after maybe 1 to 2 to 3 years. Unajua msichana yeye ni short term. 2 years utakuwa uko wapi? Like 2 years wewe utakuwa uko wapi?
Kwanza sahii nasomea radio presenter. Nataka kuwa the best and the most loved na mwenye anasikika like in all radio stations. Nataka like to be successful, to be rich. Hiyo ndo okay, mi kaa kuna kitu naogopa ni poverty. I hate poverty. So I make sure I do everything possible that I can avoid that.
Relationship wise?
Mi nataka mtu serious.
Yeah, then hapo umefika more serious person.
Mtu serious, mtu anapendeka. Si ati mtu mwenye ni mtu mgumu, una get? As in like, usikuwe mgumu kwangu.
Like ugumu in terms of like na but jokes.
Jokes, napenda jokes.
Unapenda jokes. Eh, oh, unapenda mtu wa jokes nini or memes and stuff.
Sana.
Then I'm that kind of a person, yeah.
Mm.
So umesema kwamba unataka serious person na umesema you want to avoid poverty, but unafaa ujue future is determined by God.
Mm.
Maybe unaweza pata, maybe it's not guaranteed kwamba you'll be rich.
At least nikuwe na stable home.
A stable home, a stable man, a stable family.
As in watoto wangu wapate whatever I wanted.
Yeah.
Mm.
Okay, that's nice. Yeah.
Sasa tukimalizia umeona aje?
For me, I guess vile nilikuwa nimekuona for the first time, maybe I had different ideas, but nimeona kwamba you are such a perfect match to me because one, umesema you only had one day, mtu mmoja ulidate mtu mmoja, na umesema you need a serious person, na of course hata mimi nimekuambia you need a serious person.
Mm. Mm.
So I guess for me, yeah, we can work it together. Maybe that chemistry inaweza ingiana because naona kuna vitu one, two, three things mimi na wewe zinaingiana. So yeah, for me, you're good. Na sijajua about me.
Oh, wewe kwanza uko light skin, hiyo ni bonus.
Yeah. Yeah, thanks.
Na wewe si mtu boring tuseme, na uko tuseme tu naweza kudescribe kama mtu curious, niko curious kukujua, to know you more.
Yeah.
So I'll tell you about my last answer. Sasa karibu sana, mnaweza kula.
Poa sana. Asante. Okay, thank you.
Unaitwaje?
Naitwa Jeff. Yeah.
Kutoka wapi?
Natoka Ngong.
Au unakaa Ngong, as in ni home ama ni kwako ama?
Ngong ni kwangu. That's where I stay.
Oh, si home home.
Si home.
Na umekuja hapa kufanya nini? Kutafuta nini?
Okay, hapa nimekuja ku search kama naweza pata mrembo mzuri mwenye ako God fearing, mwenye okay, a hardworking one, mwenye at least anajituma, si tu wale wa kukaa tu wale ma housewife.
Mm. Mhm.
So at least tukijuana ndo tujue vile kutaenda.
Okay. Na nikiuliza, so uko single?
Yes. Yeah. Yes, sahii niko single.
Mlifanya nini na ex wako?
Ex wangu it has been a while to Alikuwa tu anasumbua like character wise. Yeah, and that's it. Yeah. That's 2 years ago.
Mm.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na sasa naweza kuambia nini?
Yeah.
Okay. Na sasa nikuulize, unafanya kazi ama uko shule?
Yeah. Niko job, niko job.
Au uko job au uko shule?
Yes, na freelance, yeah.
Na okay, 25, 5 years from now utakuwa wapi?
5 years from now. Basing kwa relationship, career wise, unajua question yako ni general.
Both.
Okay. Maybe to begin with naweza sema nikipata huyo dem
Mm.
mwenye nataka tunaweza date like one year ndo to move in, so the rest of 4 years.
Mm. Mm. So move in ama umuoe?
Si move in ni kuoa ama?
So nyinyi ni wale watu wa come we stay, mnahepa hizi stories za weddings.
Si ndio kwanza tunaanza na hiyo alafu tutawed baadaye.
Okay, nimekusikia.
Yeah.
Mi sijui nitakuwa nitasema nini.
Kwa nini?
Juu umenishtua ya mara ya kwanza.
Nakushtua aje?
Come we stay.
Yeah, si alafu itakuwa official baadaye ama?
Yeah. Hizo vitu za kichini chini na unatafuta God fearing, una expect ataitikia?
Si ina depend vile tumeagree. Tukiagree si ni sawa tu.
Kwanza hiyo story ya come we stay hapana.
Hiyo hutaki?
Yes a no.
So
Alafu mimi nilikuwa nimetoka familia nini God fearing, kwanza my mom. So haiwezi kubali.
haiwezi kubali.
Mm.
You can try.
Mm.
Hawezi kabisa.
Mm.
Alafu nikuulize, una date sahii?
Mm. Si date.
What happened?
Tangu, okay, nilikuwa na date tangu 2019 sijakuwa na mtu.
Unaweza niambia?
What happened?
Yes.
Alini cheat. Alikuwa anasomea Kisumu University. Ni alikuwa nurse, I think. I think amemaliza by now. So alini cheat na demu wa huko, alikuwa higher class than him. So alini cheat. Sasa mimi nikaonyesha nikaa hivyo nisome. Nasoma by the way juu hujauliza.
Sawa, nilikuwa nikuulize about vile umesoma, lakini zenye vizuri umeniambia mapema.
Mm.
So unasema for now you're not dating.
Mm-mm.
So and what do you expect from like una expect which kind of a man?
Mimi expectations zangu nikikam nilikuwa na expect light skin.
Yeah. Yeah. Yes.
Alafu nilikuwa na expect mtu mrefu kunishinda, mtu si boring, mtu mwenye ni okay, nilikuwa nataka kupata mtu caring, though caring nitajionea personally, na nilikuwa nataka mtu mwenye yaani si mtu hot tempered, yaani tu ni mtu free.
Yes. Yeah. Yes.
Na mwenye anapenda kula, mi napenda kula hadi na ukuli.
Sawa, si tunaongea kwanza alafu tukule baadaye ama?
Unaweza kula.
Sawa, so hizo quality zote umesema, do I fit anywhere?
Wewe, maybe tuende tukijua, tuende tukijionea.
Yeah. Tukijionea tu.
Mm.
Okay. Hey, so mi nilikuwa nataka hivyo mtu mwenye at least naweza move in, alafu ndo mambo ya wedding tujue baadaye. So sioni kama okay, for a lady, for the qualities I think you have them.
Nini?
Ndio nimekuona uko poa, uko cute, uko poa.
Mhm.
Lakini sipendi mrembo wa pia mapambo mingi sana. So mapambo mapambo, si unajua?
Mambo kaa gani? Mapambo kaa gani?
Eh,
Mi sina makeup.
hauna makeup lakini nimeona,
Mi sina makeup. Eh, lip balm.
yeah, nimeona ukismile. Hapana?
Eh, nini? Eh.
Eh,
Oh, braces. Hizi ni medical.
hizo. On medical. Okay.
Eh, seti ni mapambo.
Maybe usiniambie hivyo.
Eh.
I thought ni urembo tu.
No.
Okay.
Nini ingine umeona?
Maybe nimeona mwili uko sawa, hakuna shida.
Mhm.
So maybe tu hapo kwa
Moving.
kumove ndo naona shida ipo.
Yeah.
To me siko ready kuwed na mtu mwenye Sijamsoma, unajua tunaweza wed alafu tufike mahali ikue, hujaiona couples zikivunjika mob, hizo mandoa mob zikivunjika juu ya watu hawajajuana, then wanaoana tu hivyo, wana wed a very big wedding you call it, then vitu zina backfire.
Nimeona.
So who will lose? You see, I'm the one who will lose more. So sitaki, nataka si nataka at least tukue tujuane, tukakae, alafu sasa tunaweza wed,
Lakini sa fault ni ya nani? Na kwani kujuana ni ndani ya nyumba?
si ndio? Tutajuanaje nje ya nyumba, eh?
Eh, ah ah. We ni ule mwenye tukianza kudate kabla unipeleke date, unanipeleka kwa nyumba. No. Hiyo sasa ni gani?
So unatakaje? Tutajuania wapi kasi kwa nyumba?
Mm-mm. Si lazima mjuane kwa nyumba.
Tabia.
What else do you want from a girl?
Do you go to church actually?
Eh, lazima every Sunday.
Church gani unaenda?
Full gospel.
Iko wapi?
Kahawa.
Kahawa.
Mm.
Okay. So you take any role church ama unaenda tu
Mi ni Asha.
personally? Wewe ni usher? Okay. It's great.
Mm.
Ah, mi ni keyboardist church. That's why I'm asking. I play the keyboard, yeah.
We ni? Oh, keyboard. Si, hiyo unalipwa ama?
Pana si tuna praise God tu. So at least kila mtu ana participate.
So umesema unafanya kazi?
Yeah.
Kazi gani?
Mi ni IT guy. Nafanya projects za IT,
Hizo za stima ama?
IT computer.
Oh, computer.
Yeah. So nafanya projects, programming, hizo na freelance.
Mhm.
Yeah. That's my job. Yeah.
Mhm.
Yes. Na wewe?
Shule.
Bado uko shule? Okay.
Mm.
Unasomea course gani?
Radio.
Oh, broadcasting.
Broadcast.
Okay.
Mm.
Unamaliza this year?
Kumaliza?
Yeah.
Mm-mm. Bado hata sijui namaliza lini exactly, lakini I think next year ama next year but one. Juu kuna story na projects. Juu sasa nikisema namaliza next year alafu ushtuke.
So uko year 3, 2 ama 1?
2.1.
Or 2.1. Ah, you have a long way to go. You still have some 2 years, ama?
Mm-mm.
Yeah.
Yangu nilikuwa nafaa kufanya 3 years.
No, 3 years. That's great. So all the best. Me I think
Uko na pesa? Mi napenda pesa.
yeah, niko na pesa. Niko na pesa. Unapenda pesa?
Mm.
Sana.
Na sina.
Sasa kama unapenda pesa.
Juu I'm not employed.
And why, how comes you like money and you're not employed?
Nakula ya mum.
See, I thought you concentrate kwa masomo kwanza.
Sasa ndio hiyo sasa nakula ya mum nikiconcentrate na masomo. Na nauliza kama uko na pesa ni shift. Nitoke kwa mum nikam kwako.
Oh, so nikiwa na pesa unaweza change mind ukuje kwangu.
Ah, ah, sisemi kukaa kwako.
Eh,
Sisemi nakaa na my mom, sikai na my mom, nakaa shule.
yes.
Nasema kushift as in, instead of kumuitisha pesa na kuitisha.
So uniitishe mimi.
Sina si, tuna date.
Alafu oh, to date, tuanze kudate tunasema hivyo.
Eh. Ama unadhani sahi? Ai, sahi siwezi kuitisha.
So unaweza enda kudate na mimi juu ya pesa ama?
Nakuuliza kama uko na pesa.
I'm not getting it clearly. Juu unaweza kuja tu kwangu juu ya do ama?
Okay. Mm-mm.
Mm.
What I'm trying to say ni, do you have cash? As in cash, as in unaweza spend kwangu.
Yes, yeah. Nikijua unanipenda na you are for the right intention to me, nitaspend.
Mm.
Lakini hizo unaniambia ati ukuje juu ya do.
Mm-mm. Wewe ndo unasikia vibaya.
Yes. Eh,
Mi nasema I stay, okay, I don't stay with my mom, nakaa shule, my mom ndo hunipea do.
yes.
Juu mi si mtu wa ma sponsors, no. So ni yeye ananipea do. Sasa ndo nasema niache kumuitisha do nikuitishe. 'Cause you are my guy. Ama ulikuwa unataka nikae na wewe nikule nini?
Yeah. Okay, sawa nimekuelewa. So you mean nianze kuku support yeah, shule.
Kuni spend na kusupport. No.
That one is
Though shule inalipwa na mom.
oh, yeah, hiyo ni poa, hiyo sina shida. As long as to agree on certain terms. Sie tunakuja tu hivyo.
Lakini tukidate of course utanipea do.
Eh, nakupea, hiyo nayo ni lazima. Lazima ni treat.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni poa umekuja, nimefurahia sana na nitakwambia jibu baadaye.
Yes.
Na
Kwa nini baadaye?
juu sahii siwezi fikiria.
Kwani ulikuwa ufikiria tena ama
Juu lazima ufikirie ndio make decision.
utafikiria nini na ushaniona?
Si lazima nikujue vizuri. Juu siwezi ingia into a relationship na sijui mtu.
So you're going to ask someone ama
Ni mimi tu nitajiuliza. Yaani nitakusoma kwanza, that's what I mean.
In my absence utanisoma aje sasa?
Sasa si nimesikia vile umesema.
Ah, okay. So you think about it.
Mm.
Okay. Okay, juu mimi I'm just willing and I'm looking forward for a good lady, a nice one, mwenye ambaye unaenda church. Obvious, that's my priority.
Mm.
Yes, because the other girl taught me a lesson yenye sitaisahau.
Mm.
Yeah, ile lesson yenye alinifunza sitaisahau juu she was clubbing every now and then.
Mm.
Yeah, even the mess got her up in the club. So nataka tu mtu anaenda church. That's my point.
Oh, church girl.
Yes, church girl, something.
Sasa karibu chakula.
Poa poa. Thank you.
Naitwa
Mi naitwa Kyle. Kyle Solomon.
Kyle.
Yep.
Kyle Solomon.
Yeah.
Solomon kwa Bible ama?
Yeah. Any can do.
Okay, unatoka wapi? Home ni?
Thika Road.
Oh, unakaa Thika Road. Oh, so wewe ni student.
Nope, I'm working and I'm an entrepreneur too.
So unafanya kazi wapi?
I'm a radio presenter.
Mhm.
First, I'm a versatile person. So I'm a radio presenter, film director, SFX makeup artist, and I'm a chef.
Mm. We, hizo zote.
Ah.
We, sawa. Basi ulikuwa chopi ukiwa shule
Not really. Unajua haimati kama we ni chopi ama inamata kenye uko nayo tu kwa akili tu, how you juggle around with things.
ama ni talent? Mm. Okay, saa mtaa home ni?
Mtaa ni Roysambu.
Oh, home home. Na nikuulize mbona uko hapa?
Nimekam hapa tu kusaka mresh because I notice, in a man, with a man you have to have somebody who is going to guide you, who is going to walk the journey with you. So kama kukam hapa perfect match nisake mresh mwenye ata suit my character traits.
Na ni gani hizo?
Mostly nasaka mresh mwenye number one, ako business oriented person.
Mm. Mm.
Number two, it's somebody who is mature. Number three, it's somebody whose personality is wanting. Si hata tukiwa na yeye, but even when you're in the public. Unaona, I just want something wanting. Yep.
Okay, nimekusikia. Na sasa nikuulize. Na hii, okay. Saa okay, uko na ex
Nilikuwa naye. Niko naye.
na mlikosana juu ya?
Number, just issues too.
Na nikuulize 5 years from now unajiona wapi?
I see myself being the biggest producer in Africa, and I'm seeing 5 years from now, I'm seeing myself airing my contents in my production.
Na uko how old?
I'm 23 years old.
Unakaa mdogo.
Nikuje maintain.
Unapenda fashion? Nimenotice.
Yep. And I love your taste of fashion, bado. Nakaa poa. Love your gigs.
Nikujaribu.
Kujaribu. So tell me about you.
What about me?
Start with your name.
My name.
Aha.
Jina moja, Mercy.
Mercy. So who is Mercy?
Mercy is a lady, a student,
Aha. Aha. Pursuing in what exactly?
radio presenter.
Ah, nice. Couple goals.
I'm a TikToker. That's what I do most of the time.
Aha.
And what else sasa?
What do you want me to know?
About myself.
Yeah.
Sa hizo plus mi ni mtu nakwanga annoying very, by the way sana. Nakwanga annoying vibaya sana and I laugh a lot.
Aha.
Mi hucheka for no reason sometimes. Na Mi nakuwa mtu interesting tuseme, as in nakuanga like, siwezi kuonyesha like, nakuanga moody in short.
Oh, ama wewe ni wale watu wenye mnakuwa na two face. You have to
Yaani naweza kuonyesha nimefurahia lakini sijafurahia.
two face person.
So it's up to you to figure out. Na nini ingine unataka kujua?
You are like generally like about Mercy.
Sasa, okay, like I also write novels.
Aha.
Nimeandika mbili but sasa sijatolesha.
Aha. Wow, that's nice.
Na mi nataka, okay, I want to be the biggest actress ka Lupita because actually she's my role model and I love her a lot, everything about her alini inspire. Yani alitoka huku Kisumu alafu akaenda hadi US.
Oh, you're a Luo.
No, no, not a Luo.
Oh.
No, not a Luo. As in, I mean, ametoka huku, yani Africa, unaget Kenya.
Sorry to cut you. Uh-huh. Oh, yeah, Kenya. So let me cut you short kidogo. So, what exactly are you looking for? Like in terms, yeah, in a guy.
In a guy. A guy who has cash, yani ako na pesa.
Uh-huh.
Mi sitaki, okay, nachukia poverty.
Uh-huh.
Yes, I'm a student, I'm not working. So like I'm afraid of poverty. Yani in short, I'm avoiding people who can mislead my life. Sijui kina make sense.
Maybe you elaborate more on like misleading in your life aje exactly.
Ina ukinajua kuna wale watu wenye yani hawataki kusonga, yani tu wako hapo wametosheka. So you understand? Like they don't want to struggle to look for cash. They don't want anything to do with. Okay, everyone loves money, but the way they look for the money, hiyo ni one thing, unaget. So like, ndio maana hata sina I don't have friends.
Wow, you're an introvert.
Uh-uh, mi ni introvert, but mi ni ule like it's rare to make friends.
Oh,
Yani it's not everyone can be my friend.
so in short, you are a choosy girl.
Mi nakuwa choosy. Juu si kila mtu anakutakia mazuri.
Yeah, that's true, that's true. So like what else apart from say mwenye ako na cash? What else?
Mtu hardworking, mtu romantic, mtu si hot tempered, juu mi nimekwambia I'm annoying.
Aha.
Mtu caring, mtu mwenye anaweza pendeka na yani unaweza pendeka, jua kuna wenye wako na sura ya kazi.
Sawa. Aha.
Mtu anapenda fashion, mi kwanza napenda fashion, so lazima ukuwe na fashion. Na mtu anapenda kula, juu mi napenda kula sana.
Usijali, I'm a chef.
Na hukuli.
So ni venye ndakula tu, usijali, usijali. Chef sometimes tunakuanga na priorities zetu.
Okay.
So sijui kama nimekuuliza hii swali, but let me know what's unique about Mercy?
Mimi,
Yeah.
I'm choosy. Yani huwezi, okay, you can't expect me to make like friends haraka. Yes, naweza kuongelesha lakini you're not my friend. So na niko na my own taste of things.
Aha.
Na I want to achieve my own goals. Kwanza.
Nice, nice, nice. Okay, acha nirudi kwa part ya nikurudisha nyuma kidogo pa hiyo umesema you need a guy with cash.
Eh.
Si ndio? So on your own perspective, like you as Mercy, what are you doing in order, unajua huwezi kuja uniambie nataka chali mwenye ako na cash. Na, yeah, I understand when you're student, but what are you doing to sustain yourself right now?
Nakula ya mom.
Nakula ya mom. So in short, it's like apologies if it sound rude, but right now it's like in a way unategemea tu daddy's money.
Mom.
Your mom, mom's.
'Cause to her, focus on school. That's according to her. So nikianza job, it's a convenience my own studying, unaget. Na mi ni ule mtu nakwambia, okay, nasomea juu hujaniuliza Kenya Institute of Mass. So kwa lazima kuna ma projects. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na lazima nikuwe focused because I want my career to be good.
Ah, okay. So on long holidays, what do you do?
It depends with my family, my sister, tunaenda naye Mombasa. Depends. Ni wao wanalipa ka hiyo ndo swali.
Ah, hapana, hata si head hapo, si head hapo. It's family cash, so I won't. So what's your fetish?
My fetish na?
Fetish. Oh.
That's a shock. Anyway, fetish ni in a nasty way. In a nasty way, what like turns you on in a guy? Let me portray that in a nasty way. What turns you on in a guy, or what do you see in a guy and then like you're just into that guy? Kimari uko like, wow, I love that guy.
Venye, okay, ni tricky. Okay, level yake ya kuwa romantic
Unajua romance, romantic, yeah, kwako so okay, kidogo tu nikucut short tena.
kwangu.
Romantic iko na, ukisema mtu akiwa romantic, it has a pillar of ways. So which type of romantic are you talking about?
Tuseme for example, venye anani treat.
Aha.
The way he treats me, that's how, okay, kuna venye ka feeling kanatokea. So kuna venye naeza anza kukufilia, as in naeza anza kukupenda.
Aha.
So mi naeza sema venye anani treat, venye anani take care, venye ananiongelesha. 'Cause mi ukiwa rude kwangu hapana.
Yeah, definitely a guy who is rude to a woman is actually a coward. That's true. So apart from romantic thing, what else?
Yaani tu in general tu yenye tu nitajionea kwake.
So that's all.
Eh.
It's okay then.
Na wewe unatafuta nini kwa dem?
Mostly, nimekwambia it's brains, personality, and then in terms of fetish wise, I love a lady with kissable lips, attractive eyes, which can be seductive.
Eh, nasuka na maneno.
Another thing, I don't need a complicated lady. So majorly, I need somebody who we can do things together. Unaona? Yeah, and a petite, mostly petite, but asikuwe petite ati ile flat kabisa. Kuwe petite but akona something yenye you can grab on to.
Okay.
Yeah.
Nimekusikia na nimefurahia umekam na mi sina complaints.
Ah.
Uko sawa. Na nitakwambia my answer baadaye.
Okay.
Juu sitaki kurush as in into decision making.
Yeah, just take time.
Yes.
Yeah.
Sasa sijui kama nimekufurahisha, hata sijui kama chakula ni tamu.
Ah, chakula ni tamu nimetaste. Yeah, niko poa and it's a pleasure meeting you, Mercy. Love your sense of fashion, your shoes, everything about you. It's okay. Yeah. But there's a but. You're more into financial stability than a guy. But apart from that, you're something wanting. Yeah.
Karibu.
Asante.
Na unaitwaje?
Mi naitwa Kevin.
Kutoka?
Natoka Kawangware, Nairobi.
Uko shule ama unafanya job?
Saizi nafanya kazi.
Wapi?
I'm a teacher.
Oh, we ni mwalimu wa primary ama secondary?
Primary.
Eh, ni sawa. So unafunza?
Yeah. Like subject, nafunza English na mathematics.
Sasa unishtue na kizungu basi.
Oh, nataka tuongee Kizungu, ni sawa? Mi niko sawa area yote, Kiswahili, Kizungu, but tunaweza tumia yote. So, what's the deal?
What?
What's the deal?
Mi nimekuja kutafuta mtu. Nilikuwa natafuta light skinned,
Okay.
mtu mwenye hardworking, mtu mcaring, though hiyo nitajionea mwenyewe, mtu fun, si mtu boring.
Okay. I see.
By the way, nyinyi huwa mnaitikisha kudate mkiwa nini walimu?
Ah, hiyo ni choice. Ni choice ya mtu.
Oh, okay.
Hiyo ni choice ya mtu. So like kulingana vitu zenye unataka. Light skin, do you think na nimefikia hapo? Hizo zingine naona ni kama na match, but hizi light skin
Una match gani?
like caring or zenye umemention zote.
Wewe ni mromantic?
I think you mwenyewe utajionea.
Ina depend kama unaweza kuwa.
Si mwenyewe utajionea. Siwezi kuambia hivyo then ifike hiyo time Then, yeah.
Nishtuke. Na mi nataka mtu ako na do,
Mtu ako na doo kiaje?
ako na pesa, anaweza ni take care, anaweza nunua chenye mi nataka.
Okay, so wewe unatafuta mtu ako na doo. Hautafuti mtu anaweza kuonyesha love.
Sitakula mapenzi.
Unajua anaweza kuwa na doo na nikose kuonyesha hiyo love.
Ni sawa.
So wewe kitu big deal hapa ni pesa.
Pesa, siwezi kaa poverty life.
Okay, sawa, pesa tunaongelea like pesa. Maybe naweza kuwa na pesa na maybe sitoshelesha.
As in,
Maybe niko na pesa na maybe wewe unataka kiwango fulani. Mtu ako na pesa kiwango fulani.
najua monthly unafaa kunitumia pesa kama mimi demu yako, unaget?
Aha. Okay.
Juu siwezi kuwa nakaa na wewe unanikula alafu haunipei do.
Okay. Let me ask you this. Unataka mtu mwenye uta date tu ama pia mwenye atakuoa maybe mkae naye, ama wewe uko na place nakuja mna stay together?
Mi hawezi kuja kwangu na mi kwanza hata sina kwangu.
Okay.
Mimi nataka mtu mwenye long term tuseme. Alafu sitaki niseme long term hapa hivi alafu nishtue ama nikushtue in the process. So yani nataka tu yani kitu yenye tu itanifurahisha.
Yeah.
Si jokes, yani kitu serious.
Serious.
Eh.
I see. Na nimesikia ukiongelea like a lot of things but hujaguzia mambo na Mungu.
Mungu ni kila kitu, yeye ndo wa kwanza.
Like hata mimi nikija hapa I was expecting maybe nipate dem like God fearing.
Unauliza kama ni God fearing? Church ni lazima mtu aende na asikize the word of God. Si kuenda tu, usikize the word of God. So nimeokoka na kuokoka ni roho. So usianze kuniambia sijui ati dress code.
Unajua like some of us kuokoka unaweza tuambia umeokoka but kuna vitu yenye tunaangalia.
Wewe ni mtu wa kuangalia mtu, una judge cover ya mtu wewe.
Even physically unaweza angalia mtu pia physically, yeah.
Si ndio? Haufai kujudge mtu physically. Naweza vaa kitu short na bado nimeokoka. Kwani nimeokoka nje ama ndani?
Really? Okay, maybe you're right.
Aya.
Na mimi ndio niko wrong. But sasa hivyo ndio mimi niko.
Wewe ndio uko na perspective mbaya.
Na hivyo ndio nimefunzwa.
Wewe umefunzwa aje?
Mtu kuokoka unakaa nje na ndani yote.
So nivae kama mokorino ndio nikufurahishe?
Not like that, but at least uvae nini nafika somewhere, not
Eh, okay. Na ulifunzwa hivyo na pastor wenyu ama?
Yeah, and that is according to
Wewe uko church gani baby?
jina church. Okay, niko church inaitwa Triumphant.
Nyara sijaisikia.
Triumphant Church. Yeah, iko. Ni venye hujatembea sana.
Unakaa wapi?
I told you, Kawangware.
Haujaniambia.
Okay, Kawangware.
Oh. We? Hiyo ni complicated. Unataka nivae nguo refu?
Yes, that is what I need. At least maybe itaonyesha some respect, you know?
So unataka
Like nataka, for example, umesema uko serious, isn't it?
respect kwako? Ah. Eh, sina.
Lakini kuna some things zenye like kuvaa nguo fupi, some of us we are not comfortable with that, you know? Sio ifike mahali now we are dating, isn't it? Then toke pale nje, the way you are dressing,
See, my dress, my choice.
I know your dress.
Sasa inamaanisha utaanza kunicontrol life yangu na ni yangu.
Like mostly wasi wanasema mwanaume ndio kichwa ya nyumba.
We? Hiyo kwanza utoe. Uh-uh. Yes, unaweza kuwa head of the family, lakini not head of me.
Yeah.
I'm my own coach.
Of course tukiwa pamoja now you are my family.
Na hey, mi okay, sikatai tumeoana, lakini mi huwezi ni control. Hiyo tunaweza kosana vibaya sana.
Hey, that one.
So hapo hatuelewani at all, at all, at all.
So does it mean sasa wewe ndio utakuwa ukinicontrol?
Hapana, mimi najicontrol.
Like sasa
Wewe life yako ni yako, yangu ni yangu.
that means yenye utakuwa yenye utaamua then that's all.
Ni yangu, kwani life ni ya nani?
Unafanya?
It's my own life.
Okay, I see. I see. I see. And do you think mimi niko sawa hapo?
We hapana, we kwanza wewe ni wale watu wa control watu na wewe ni ule mwenye nisipofanya what you want, tuna yani unaleta arguments. Sasa nikuulize, hiyo kucha ni ya kazi gani?
Anyway, Kucha haina kazi.
Eh, hizo ni ya kazi gani?
Silipenda tu iko hivyo.
Unaona? So mimi nikuje nikwambie uzikate. It's your own personality, venye uko uko.
Anyway,
So mimi huwezi niambia ni change.
unajua when I say that tukiwa kwa nyumba maybe naweza kueleza kitu mi nimeona hivyo na ufanye. Pia unaweza niambia kitu nifanye just out of love.
Sasa nikwambie ukate hiyo kucha utakata? Na umeilesha sijui for how long.
Yes, I can do it. Kama inaweza kufurahisha.
So mi siwezi sema ati na kucontrol ama in anything. Be yourself. Lakini mi ya kunicontrol life yangu, hapana.
Okay.
Kama my own mom akiniambia kitu mi sipendi, she knows it. 'Cause anajua yeye akiwa msichana alikuwa anataka aje. Sawa, hadi yeye life yako kuna controliwa.
Anyway, sidhani kama hapo hivi ni control. Ni ile tu kuelezea what to do and what not to do.
Mi hadi nahurumia your future wife.
Anyway, that is how I am. Yeah.
Ni sawa. Anyways, asante ya kukuja. Nimekusikia, nikashtuka, lakini asante ya kukuja. Na I hope upate mtu mwenye anafuatana na hizo conditions zako.
Anyway, pia mimi nashukuru. At least umenisikiza and that is what I wanted. Pia nimekuelezea God fearing na God fearing kumaanisha the way you dress, the way you talk, na nimeona ni kama pia you don't meet that. So
Kuongea. Kuongea kwangu.
dressing code.
Of course, kama kila kitu yenye unasema ati mi kwanza hiyo nguo hapana.
So umezoea tu kuvaa nguo fupi.
Fupi, hiyo ni life yangu.
Okay. Okay. Then sidhani kama maybe naweza match hapo. Si ndio?
Lakini your future wife usimkazie. Ataenda unless ni mkorino.
Anyway. No, anyway, akikubali kufuata masharti ni sawa, pia mimi nitafuata masharti yake. Then tunaishi pamoja tu.
Sawa, asante ya kuja.
Okay, shukran.
And this is the end. Nilikuwa nimekuja kutafuta dates. Wa kwanza alikuwa Jack. Jack naye amenifurahisha. Hana story mingi, ni mcool, ni mfunny, ni mlight skinned, hiyo ni bonus.
This is Zach, and I guess imekuwa such a good experience tuseme for me to be here. And one thing maybe I like about Mercy, she's kind of cool, yeah, but akona some unrealistic things maybe, like at her age she shouldn't be demanding such things chenye ana demand. So for me, yes, I did like her, but I think me are too much. Maybe sioni kama tunaweza match na yeye, but she's good, maybe good luck to her, and it's been a good experience.
Then kulikuwa na Jeff. Jeff naye ni mpoa, yes, katai, lakini kuna hiyo vibe, hakuwa na hiyo vibe tuseme.
Okay, I'm Jeff, guys. It has been a nice experience. I met a lady. Unfortunately, she's still a student, and for me, I think it's too early for her. So I don't think she didn't impress me. Yes, it's good to be honest. Then maybe one thing I liked about her, she's open and she's honest on what she likes most. That's a tick for her. What I didn't like mostly, she's into money and sort stuffs.
Ne Kyle. Kyle is funny. He is talkative, hiyo ni nzuri. He is nice.
Alafu anapenda fashion, nilipenda hiyo fashion yake. Na naweza penda kuenda na yeye dates another time, hiyo siwezi mind.
Hi, this is Kyle Solomon once again. So I don't know if I can say that I've found my match or not, because number one thing, she's a superstitious lady and she fantasizes a lot and she's so into finances. But one thing I liked about her is, one thing I liked about Mercy is she has that sense, a little bit of sense of fashion in her, but in a way she's not an open-minded lady. It's not what I was looking for, because I wanted somebody whom I can grow my business with, who can be able to lead and to be a boss. But for her, she's a wannabe.
Kevin naye amenishtua, mi sijaipata mtu mwenye ananiambia ni change my own outfits ndo nimfurahishe mtu. Na sijui kaa atapata mtu, mi sina ubaya, lakini nahurumia future wife wake. 'Cause unless he changes his attitude, sijui.
Okay, it's Kevin again. So mimi nimefurahia hii match na kuna kitu yenye sijafurahia pia kwa upande mwingine. Kuna vitu yenye ameniambia ambayo sijafurahia kwamba anapenda pesa, na mimi naamini ya kwamba ukipata demu mwenye anapenda pesa and then huyo hamtakaa naye muda. And then another thing is that kwa upande mwingine mambo na dressing code nijaribu kumguzia, then hapo ndio penye tulikosania sana. So yeye anapenda kuvaa short but to me sikupenda hiyo.
I found my perfect match, Kyle. I hope to continue with him for a long-term relationship na nimefurahia sana. I hope he sees the same thing na mimi.